Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, msanii CEO Bad Nation kutokea East Africa, of course nchini Tanzania, namzungumzia bana Marioo, ameamua kuiweka rasmi kupitia of course ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwa kweli hayuko sawa na msanii mwenzie Chino Kidd, yeah, Chino Wanaman ambaye amewahi kuwa of course chini yake kama dansa wake hapo nyuma. Na kwenye Insta story ya Marioo ameenda mbali na kusema kuwa ina uwezekano kuwa Chino Kidd aliweza kumwekea sumu na hivi karibuni, jambo ambalo of course ilimpelekea yeye kutaka kumtoa uhai. So kwenye ukurasa wake wa Instagram of course Marioo aliweza kushare video fulani akiwa hospitalini of course akiangaliwa, na chini ya video hii aliweza kusema kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni ukweli alihusika kutuma watu wanikie sumu ambayo of course namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutaja kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndio tumefika huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. So Marioo of course aliweza kuachia of course video hii akiwa hospitalini, na chini ya video hii alizungumza na kusema kwamba pengine anahisi kwamba uchungu ambao anahisi kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni yeye kuwa kutaja kwenye historia ya maisha yake Chino Kidd. Of course alizidi kuzungumza of course kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwenye stories aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, na nikinukuu tu alichokizungumza ni kusema, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi mkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumwonyesha upendo na kumsupport. Hili swala limenikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendeleza kimziki ni lazima anizaraulishe na aonekane na matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, aliyotaka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nilishangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za kimsingi zinazompelekea yeye kutaka kunimaliza, kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic na kamera zote, awaeleze ni kibaya kipi ambacho nilimfanyia, nimewaruhusu. So hapa ni Marioo of course amesihi wanahabari waende wazungumze na Chino Kidd, mpelekee mics na of course cameras, aweze kueleza ni kitu kibaya gani ambacho of course Marioo aliwahi kumfanyia ambacho kinampelekea chuki ya aina hii. So Marioo hapa anazungumza na kusema kwamba huenda bana Chino Kidd akawa amemwekea sumu, of course kumtuma marafiki zake pengine waende wamwekee sumu. Akiwa hospitalini ameshare tu video hii, na of course ni jambo ambalo la kusikitisha. So sijui unachukuliaje swala hili, ila zungumza nami kwenye comment section, I mean comment section, sehemu ya comments, naambie tu unahisi aje kuhusu swala hili, nami nitakuwa na kucheki. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.